Nikafanyiwa operation. Mtoto akazaliwa, wakaniambia mtoto wangu yupo nomo, mzima wa afya, ana kilo 3.1. Basi nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Muda wakaja kuniuliza una ndugu yako hapo nje, nikamwambia ndio ninaye, mama yangu yuko hapo. Ndio akaenda kumfuata, nikapelekwa kule chumba cha kupumzika. Imefika saa 8 kasoro, ilikuwa sijui saa 7, mimi ndo nikaletewa mtoto ambaye alifunika vitenge si vya kwangu. Nikamtaarifu mama, mama mbona hivi vitenge si vya kwetu? Mama akasema ngoja nikamuite nani huyo nesi aliyomleta mtoto. Nesi akaja akamchukua yule mtoto kwa kutumainia kwamba anaenda kufanyaje, kuchukua vitenge ambavyo ni vya kwetu kumfunika anirudishie mtoto. Baadaye anarudi, nashangaa anarudi hawajaniletea mtoto, ananizungusha ananiambia kwamba mtoto yupo kwenye chumba cha joto. Najiuliza mtoto yupo kwenye chumba cha joto kwa sababu gani wakati mtoto wangu ni mzima, ambao sijaambiwa na matatizo yoyote ya kipindi ninavyojifungua. Wakanizungusha usiku, ananiambia mtoto yupo kwenye chumba cha joto ila yupo vizuri. Nikamwambia nataka kumuona hata sasa hivi. Wakasema sasa hivi hawawezi kwenda kumuona mtoto. Nikasubiria asubuhi. Asubuhi kwenda kumuona, kumwangalia mtoto, sio yule mtoto wangu. Mtoto wangu wamemchukua, sijui hata wamempeleka wapi. Na kwa vile tu nilikuwa nimefanyia operation, mtoto wangu asingepotea. Mimi namtaka tu mtoto wangu. Mimi mtoto wangu mimi namtaka, ana kilo 3.1 na ni mweupe. Wamenichukulia mtoto wangu pale hospitali Mount Meru. Mimi nataka tu anirudishie mtoto wangu.